Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4. Danieli sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa kwa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tuangalie na kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 25. Yeremia 25 mstari wa 11 hadi wa 12. Amen. Amen. Mahali hapa katika maandiko haya ambayo tumesoma, tunawaona wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli, na mtumishi wa Mungu Danieli anapata kuvisoma vitabu, na anapovisoma vitabu anagundua maneno aliyoyasema nabii Yeremia ya kwamba watakaa utumwani kwa muda wa miaka 70, na baada ya miaka 70 wataondoka na kurudi mahali pao ambapo Mungu amepakusudia. Akasoma akagundua siri hiyo kwamba miaka 70 ya kukaa utumwani imekwisha, kama ambavyo alisema nabii Yeremia. Nini ambacho anafanya? Anasogea mbele za Bwana, anaungama na kumkumbusha Mungu ili Bwana atende kile ambacho nataka nikukumbushe, mtu wa Mungu. Huyu Mungu wetu anaweza yote. Unaposogea mbele zake, elewa haki zako ziko wazi. Hata kama uko kwenye mateso, uko kwenye mapito, haki zako ziko wazi. Jambo ambalo unatakiwa ufanye ni hili. Kama Danieli asingelifanya jambo hilo, inawezekana wangeendelea kubaki utumwani, lakini ahadi ya Mungu ilikuwa imeshatimia kwao. Na jambo hilo tunakwenda kujifunza siku ya leo, na hilo jambo tunasema kumkumbusha Mungu. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Daniel anakaa utumwani, anagundua muda wa kukaa utumwani umekwisha, miaka 70 imetimia, inatupasa turudi kwenye eneo kama ambavyo Bwana alimpa neno nabii Yeremia. Anagundua muda umekwisha, natakiwa nirudi kwenye eneo ambalo Mungu alikusudia tuwepo. Kuna mahali umekaa, hapo mahali sio mahali pako. Ahadi ya Mungu imeshakuelekeza mahali unapopaswa kuwa. Nasema mkumbushe Bwana, naye atakupeleka kwenye ahadi yake, naye atatimiza neno lake, naye atakutoa kwenye shida yako. Fanya Bwana kumkumbusha, na ukifanya kumkumbusha Bwana, Bwana atatenda kama alivyosema. Soma vitabu. Daniel alisoma, na sikufundishi tu kusoma novel, hapana, hadithi na vitabu vya kisiasa, vitabu vya kisheria, hapana. Na kufundisha kusoma kitabu kinachoitwa neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu utaelewa muda wako wa kukaa kwenye hilo jambo umekwisha. Mkumbushe Bwana, atakutoa ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliokombolewa na waseme amen. Wamchao Bwana na waseme amen. Jamani, haleluya! Soma neno la Bwana utagundua mahali ulipo siko unapopaswa kuwepo. Bwana Yesu atusaidie. Wako utumwani.
Anasoma, anagundua utumwani sikupaswa kuwepo, ninapaswa niwepo nchi aliyokusudia Bwana. Nasema kwenye utumwa ulionao, utumwa wa magonjwa, utumwa wa kuonewa, utumwa wa kudhulumiwa, unapaswa uondoke, maana neno la Bwana limesema. Angalia Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12. Neno la Mungu linazungumza maneno mazuri sana. Naomba nikusomee Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: tena neno la Bwana likamjia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Kile unachokiona. Ngoja nirudie. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Unaposogea mbele za Bwana, sogea ukielewa Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Kuna mambo unayaona, unaona vyema, niko utumwani, unaona vyema hili na lile, lakini Bwana anaangalia neno lake apate kulitimiza. Alisema utakaa hapo kwa muda fulani, huo muda umekwisha, utaondoka, maana ni neno la Bwana, maana ni neno la Bwana. Jaribu ulilonalo umekaa kwa muda mrefu, anasema pamoja na jaribu kuna mlango wa kutokea. Kama huoni mlango wa kutokea kwenye jaribu lako, nasema Bwana ameandaa mlango. Shikilia neno la Bwana, mkumbushe, naye atatenda kwa jina la Yesu. Umezunguka vya kutosha kwenye jaribu ulilonalo, Bwana anasema utoke hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wote waseme amen. Kile walichokipitia Israeli kilikuwa ni cha muda ulioamriwa. Kuondoka hapo ilikuwa ni lazima. Walichokipitia Israeli kilikuwa ni sehemu yao, kwa sababu iliamriwa mtakwenda mtakaa Babeli kwa muda wa miaka 70. Itakapotimia nitamwadhibu mfalme wa Babeli milele na ninyi nitawarudisha. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kila mmoja inawezekana amepelekwa Babeli yake, kila mmoja, kuna mmoja amepelekwa kwenye mateso yake, kila mmoja yuko kwenye namna yake, lakini Bwana amesema atakutoa kule aliko, atakupeleka alipokusudia, na wale watesi wako atawaadhibu milele kwa jina la Yesu. Nasema ataadhibiwa milele kwa jina la Yesu. Acha wakutese leo, lakini adhabu yao ipo, kwa sababu ni neno la Bwana. Waliokombolewa na waseme amen. Akakaa kwenye ule utumwa, lakini aliposoma vitabu akagundua. Soma neno la Mungu, kuna vitu utavigundua kwamba ninachokipitia kiliamriwa kwa wakati huo, lakini muda wake umekwisha. Jamani, haleluya! Kuna mtu anakaa kwenye jaribu mpaka analizoea. Kuna mtu anakaa kwenye ugonjwa mpaka anauzoea, anaanza kujivunia, anasema huu ni ugonjwa wangu. Ugonjwa sio wako. Yesu amemaliza magonjwa yote. Yesu ameondoa laana zote. Yesu ameondoa mateso yote. Nasema uko huru kwa jina la Yesu. Kazi yako ni kumkumbusha. Nasema kazi yako ni kumkumbusha. Mungu wetu halali wala hasinzii wala hasahau, lakini anachotaka kukumbushwa ni ili kwamba afanye majadiliano na wewe, afanye majadiliano na wewe. Halali wala hasahau. Kwa nini nasema mkumbushe? Kwa sababu anataka afanye majadiliano na wewe, alafu akifanya majadiliano na wewe apate hoja au haja zako, na yeye Bwana atakupa. Nasema atakupa. Sio Amesahau watu wa Mungu. Mungu anakumbuka sana, anajua teso lako, anajua pito lako, anakumbuka. Usiogope. Anachotaka ni umkumbushe, mkumbushe Mungu. Na anasema yeye mwenyewe, nikumbushe. Isaya 43 mstari wa 26. Isaya 43 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: unikumbushe. Huyu ni Mungu anazungumza maneno haya, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Nitarudia tena, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo kumkumbusha Mungu ni jambo ambalo ametuagiza. Usipomkumbusha hafanyi, ukimkumbusha anatenda. Wakristo wengi hawamuoni Mungu kwa sababu wamebaki Mungu anajua. Ni kweli anajua, ila Isaya 43 mstari wa 26 anasema unikumbushe. Najua lakini unikumbushe. Jamani, haleluya! Usipomkumbusha hatendi. Hata kama ukimlaumu hatendi. Nini? Ameshatoa agizo, unikumbushe. Kumkumbusha Mungu ni agizo. Akisema unikumbushe, anataka apime utii wako. Ndio maana anasema ni agizo, utii wako. Anataka apime namna ambavyo unaweza ukajieleza. Anataka apime hitaji lako hasa ni nini. Mungu hataki akupe ziada, anataka akupe lililo hitaji lako kwa vile ambavyo unakiri mwenyewe. Kama unanielewa sema amen. Ndio maana neno la Mungu linasema utashiba maneno ya kinywa chako. Ukimkumbusha Bwana kile unachokihitaji, Bwana atakupa, Bwana atakutendea. Mkumbushe, yeye ni mwema na mwaminifu. Mkumbushe, hajawahi kushindwa, hajawahi kubadilika. Ukisoma Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zetu tunapomjulisha Mungu, maana yake tunatengeneza nafasi ya kujieleza mbele za Mungu. Tunamkumbusha, tunamweleza Mungu tunahitaji hiki. Ni nafasi ya kwenda mbele za Mungu kuelezea hisia zetu, nini unachokihitaji. Mwambie Bwana, mkumbushe Mungu, mbona kwenye jambo hili nimekaa muda mrefu, Baba nitoe hapa nilipo, nataka niende mahali ambapo umekusudia. Nasema mtu wa Mungu, usiache kumkumbusha. Ukimkumbusha yeye anatenda kama alivyosema. Mkumbushe. Kuna Wakristo wamebaki tu analia kanisani, analia, analia tu, analia. Acha kulia, mkumbushe Bwana kwa ahadi zake, maana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Anataka ajue kwamba kweli unamthamini, kwamba kweli wewe unajali kile alichosema unakitii. Mungu wa mbinguni atusaidia, tumkumbushe huyu Mungu, yeye anatenda. Mimi nakumbuka nikiwa niko madarasa ya chini, shule ya msingi, inatokea daftari limeisha, unamwambia baba kwamba baba, daftari langu la hisabati limebakia makaratasi 5. Baba anakwambia haina neno, nitakupatia, lakini unikumbushe, unikumbushe baba yangu mzazi, unikumbushe. Mimi kwa namna ambavyo ilikuwa nikimwambia baba nimemaliza. Hayo ni makosa yangu, sitaki kujielezea kwamba nilikuwa nafanya tu vizuri, Haya ni makosa na udhaifu niliokuwa nao. Nilikuwa nikimwambia baba mara moja, imeisha, nimemaliza. Wewe unajua, wewe ni baba, unajua. Baba, daftari limebakia karatasi 5 liishe. Baba anasema sawa, nimekuelewa mwanangu, unikumbushe. Nilikuwa nikimaliza pale simkumbushi. Kinachotokea nikienda darasani, daftari limeisha, siandiki. Kwa kweli ni jambo ambalo alikuwa akigundua baba, napata adhabu sana. Na kwa nini ananiadhibu? Ananiadhibu sio kwamba ananionea, ananiadhibu kwa sababu sikumkumbusha. Ninachoteseka nacho mbona kiko kwenye uwezo wake, ila shida ni mimi ujinga wangu kuto kumkumbusha baba yangu. Baba aliumia sana. Kwa nini unikumbushi mwanangu? Hata kama aliniadhibu, aliniadhibu akiona nimekupa jambo hili ili unikumbushe. Hujanikumbusha, pesa ya daftari ipo, lakini mbona hujanikumbusha nina mambo ambayo nakabiliana nayo. Wako Wakristo siku za leo wanateseka, wanahangaika, wanakosa haki zao, lakini sio kwamba Mungu hayupo, sio kwamba Mungu hawezi kufanya. Wamekosa neno moja nililokosa mimi, neno la kutokukumbusha. Ninakualika siku ya leo, ninakukumbusha siku ya leo, mkumbushe Bwana juu ya haja yako naye atatenda. Usiishie kuomba tu mara moja. Kuna mtu akiomba mara moja anasema nimemwachia Mungu. Usimwachie Mungu. Mungu amesema unikumbushe. Lile jambo lilonalo mkumbushe Mungu. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, utaona mambo mazuri pale. Anasema tudumu katika kuomba. Dumu katika kuomba. Kudumu katika kuomba maana yake ni kumkumbusha. Hilo andiko nitakupa mbele katika hoja nilizo nazo. Ni kumkumbusha. Unapodumu ukisema kile kile, maana yake Mungu anatenda. Wakristo wengi anaomba mara moja anaishia hapo, anasema mara moja anaishia hapo. Kuwa king'ang'anizi utaipata haki yako. Nasema kuwa king'ang'anizi utaipata haki yako. Nimesema kumbusha, kumbusha. Kukumbusha ni nini? Kukumbusha ni kunukuu mambo tuliyoambiwa. Kukumbusha ni kunukuu mambo tuliyokubaliana kuwa tutapewa. Ni kunukuu mambo tuliyokubaliana kuwa ni mahitaji na tupewe. Ni kunukuu kwamba nilikwambia, narudia tena, hitaji langu ni hili, halafu unahitaji upewe. Huko ni kukumbusha, unanukuu. Kunukuu ni kurudia. Kama nilivyosema mwaka jana na mwaka huu nasema na nukuu. Soma Biblia, utamwona Yesu anafanya jambo hili. Anakwenda kuomba mara tatu, na Biblia inasema kila mara aliyokuwa akiomba aliomba maneno yale yale. Jifunze kuomba maneno yale yale, utamwona Bwana akitenda. Nukuu. Kuna watu wanachanganya, ana mambo mengi hayaeleweki, hayako kwenye utaratibu. Nukuu, kumbushia. Kukumbusha ni kunukuu. Kukumbusha ni kumwendea. Unapokumbusha maana yake unaweza ukamwendea. Yaani ukifika lengo ni kumwambia unakumbuka. Kwa hiyo kukumbusha ni kumwendea.
Wengine wameacha maombi, hawamwendei tena Bwana. Lakini kukumbusha ni kumwendea. Unapomwendea tu, kuna mtu kama alisahau, unapomsogelea anasema oh, nimekumbuka, nimekumbuka, nimekumbuka. Anavuta draw, anafanya kile ambacho anafanya, muamala unaopokea. Lakini kama usingeenda angekuwa amesahau. Jamani, tusiache kumwendea baba yetu. Yeye anajua, yeye anatenda, yeye anaweza. Unapomwendea unamkumbusha. Wengi wameacha, hawamwendei tena Mungu, hawamwendei Mungu, wamekata tamaa. Na ndio maana ambao wanaongoza kwa kutapeliwa na matapeli walioko sasa hivi duniani mote, kwa mafuta ya upako, maji ya upako, chumvi ya upako, sijui nini nini upako. Unaacha kumwendea Mungu, unafuata matakataka hayo. Mwendee Bwana, yeye anatenda, yeye anaweza. Chana na mafuta, chana na matakataka. Jamani, Bwana tusaidie sana. Yale ni mabiashara ya kuzimu tu, mabiashara ya kuzimu kabisa. Is a demonic business. Kama ulikuwa ufahamu na kama ulikuwa unatumia, leo unajiingiza kwenye maagano ya kipepo. Leo nakuambia achana nayo, mwendee Yesu anatenda, mwendee Yesu anaweza, mwendee Yesu anajibu. Haleluya! Watu wameacha kumwendea Yesu, wanaendea hizo ni biashara za kuzimu, za kuzimu tu, za kuzimu. Ninapokuambia nina reference, ninajua wanavyoyatengeneza hayo mafuta ni ya ovyo. Wanachukua watoto walio wachanga, unasikia mimba imeharibika, unasikia sijui nani kachukuliwa msukule, sijui kafanywa nini. Yale mafuta ya binadamu wanayachukua, wanayatengeneza, wanachanganya na nguvu za giza, wanakuja kuanza kupaka. Umeacha kumwendea Mungu, unamwendea nabii aliyeingia mkataba wa kishetani katika jina la Yesu Kristo, na kukumbusha wa kumwendea ni Yesu, wa kumwendea ni Bwana. Hajawahi shindwa, hajawahi kubadilika. Hizi ni siri za kuzimu, tunaziweka wazi, maana shetani ameshindwa. Nasema ameshindwa. Nusu ya kushinda vita yako, nusu ya kushinda vita yako ni kumjua adui yako. Wengi wameacha kumwendea Bwana siku za leo. Nina picha ya nabii. Kuna mpaka kokoto za upako, biashara za hovyo kabisa. Nasema nakukumbusha, mwendee Mungu. Jamani, mwendee Mungu. Unawezekana ukamwona atendi, lakini usichoke, endelea kusogea mbele zake leo. Nasema endelea kusogea mbele zake kesho. Nasema kesho kutwa endelea. Nasema endelea, Bwana anatenda. Miaka 70 utumwani, aliposoma akagundua muda wa kukaa huku Danieli akagundua umeisha, kama ambavyo neno la nabii Yeremia limesema. Siku za leo neno la kinabii ni Biblia. Biblia ina kila ahadi yako. Pale mahali umekaa, neno la Mungu linasema ulipokaa sipo pako, Bwana amekuandalia mahali pako. Nasema amka, changamka, Bwana anakuwazia yaliyo mema. Ukisoma unagundua huu sio muda, unaletewa vitisho vya kufa. Ahadi ya neno la Mungu imesema sitakufa bali nitaishi nipate kuwasimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Mimba inatishia kuharibu. Biblia inasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Shikilia hilo neno, Bwana anatenda kwa jina la Yesu. Wachawi, waganga wanaungana, wanasema tunamaliza, tunamaliza. Biblia inasema hapata kuwa na uchawi kwa Yakobo. Haleluya, haleluya. Wamepatana, wamekubaliana, kuna hiki na hiki, yani kabisa watanimaliza. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, Bwana atawatawanya kwa njia saba. Maneno yako, soma vitabu. Jamani, haleluya, jamani, haleluya. Usiogope, huyu Mungu anaweza wote. Mkumbushe, nukuu hitaji lako, lirudie rudie, mwendee yeye.
Anasema yeye huwapa thawabu wamtafutao. Thawabu ni hitaji lako, thawabu ni haja ya moyo wako. Mwokozi Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo simama kwenye nafasi yako. Kukumbusha ni kuwa na akili. Kukumbusha, yaani unapokumbusha it shows that uko vizuri hapo, inaonyesha kwamba akili ipo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Akili ipo, unaweza kumkumbusha. Na Biblia inasema usitegemee akili, bali tumia akili. Kuna mambo ili kuyashinda, tumia akili kwa kumkumbusha Mungu. Jamani, haleluya!
Amen.
Kukumbusha ni kutumia akili. Unaona, mbona nimehangaika sana, nafanya nini? Nikamkumbushe, na yeye Bwana anatenda kama alivyosema. Jina la huyu Yesu litukuzwe na libarikiwe.
Amen.
Jina la huyu Yesu litukuzwe na libarikiwe.
Amen.
Sogea mbele za Bwana ukimkumbusha na kumkumbusha, tunamkumbusha kwa namna ya maombi. Jamani, haleluya! Kwa namna ya maombi unamkumbusha, kwa sababu maombi ni mwanadamu kuwasiliana na Mungu. Maombi ni mwanadamu kuwasiliana na Mungu. Halafu neno la Mungu, Biblia, ni Mungu kuwasiliana na mwanadamu. Kristo Yesu apewe sifa.
Amen.
Mkumbushe, mwambie, halafu soma neno lake. Yaani utaona ukimwambia na yeye anakujibu, na anakujibu kupitia neno lake. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Fanya maneno ya Mungu ndiyo maombi yako, kwa sababu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Fanya maneno ya Mungu yawe ndiyo maombi yako, mkumbushe kupitia neno lake. Bwana ulisema. Ndivyo anavyokumbushwa Mungu wetu. Mungu akumbushwi na yoe nyingi. Mungu akumbushwi kwa wewe kujiwekea mikono kichwani, unalia, unapiga uyoe. Hapana. Fanya maneno ya Mungu ndiyo maombi yako, hapo Bwana anatenda kama alivyosema. Angalia Zaburi ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitasoma neno la Mungu linavyosema. Zaburi ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, Ee Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumaini fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Mwokozi Yesu anatufundisha maombi yenye matumaini. Sogea mbele za Bwana ukimwomba maombi yenye matumaini. Katika Zaburi hii sura ya 13 ni maombi yenye matumaini. Hata lini Bwana adui yangu atukuke? Mkumbushe Bwana, mkumbushe taji lako. Yeye Bwana anatenda kama alivyosema. Jina la Bwana na libarikiwe. Kama umkumbushi Mungu, basi ujue umechagua kufuata fikra zako, naye atakuacha. Kama haumkumbushi Bwana, umechagua kufuata fikra zako, na yeye atakuacha. Soma Warumi sura ya 1 mstari wa 28, utaona jambo hilo. Kama humkumbushi Mungu, umechagua kufuata fikra zako, na huyu Mungu atakuacha. Anasema kwa sababu wamechagua, nitawaacha. Kuna watu wameachwa kwa sababu hawamkumbushi Mungu. Leo nikukumbushe, mkumbushe Mungu, atakuwa pamoja na wewe. Wengine wameachwa Fikra zangu hazikuwa nzuri juu ya jambo lile kama mtoto. Na ninapokupa mfano huu ukusaidie kuelewa kwamba ukichagua kufuata fikra zako unaachwa. Kwa nini? Niliachwa kwa sababu nilikuwa sisemi, lakini niliposema Baba alinunua.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jifunze kufanya hayo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Jina la Yesu litukuzwe. Jinsi ya kumkumbusha Mungu. Jinsi ya kumkumbusha Mungu. Ni kwa namna gani unaweza kumkumbusha Mungu? Namna ya kwanza ya kumkumbusha Mungu, maana nilikwambia kumkumbusha Mungu ndio ujumbe nilionao. Sasa namna gani unaweza kumkumbusha Mungu? Unaweza kumkumbusha Mungu kwa namna ya kwanza, kukaa karibu yake zaidi. Unapokaa karibu zaidi, unapomwendea, unamkumbusha. Mimi huwa naona wanangu akiwa na jambo anakufuata, unashangaa tu, ulimwahidi jambo fulani, hakauki kwako, miguuni kila mara, miguuni kila mara. Unakumbuka huyu mtoto ana jambo. Sasa jinsi ya kukumbusha maana yake ni kukaa karibu yake zaidi. Karibu yake nani? Karibu yake Mungu. Unakuwa unamkumbusha. Waliokombolewa na waseme amen.
Amen.
Mkumbushe Mungu. Mungu akusaidie kufanya mapenzi yake. Unapoyafanya mapenzi yake, maana yake unakaa karibu yake, unaliishi kusudi lake. Zaburi ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 9 utaona mambo haya, kukaa karibu yake zaidi. Zaburi ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 9, jinsi ya kumkumbusha huyu Mungu. Jambo la pili, kukaa tu karibu yake, na unakaa karibu yake ukifanya mapenzi yake, makusudi yake. Unapofanya hivyo, Bwana anatenda kama alivyosema. Jina la Yesu litukuzwe. Jambo la pili, kwa kufanya maombi. Unapofanya maombi, maana yake ni jinsi ya kumkumbusha Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18 anasema tudumu katika kuomba. Maana yake kwa kufanya maombi tunamkumbusha huyu Mungu. Mungu anafahamu, lakini anahitaji ukiri wetu. Tunapowasilisha ukiri wetu tunamkumbusha, na namna ya kumkumbusha ni kwenye maombi. Tudumu katika maombi, usitoke kwenye maombi. Bwana anatenda. Na ndio maana Mkristo yeyote akinyang'anywa maombi ananyang'anywa kila kitu. Kwa nini? Haukumbushi. Ukitaka umiliki kila kitu, dumu kwenye maombi. Jamani, haleluya! Dumu kwenye maombi. Vya rohoni utamiliki, vya mwilini utamiliki pia. Dumu kwenye maombi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kukaa katika neno lake. Hii ni namna ya kumkumbusha Mungu. Kaa kwenye neno lake. Yohana sura ya 14 mstari wa 21. Yohana sura ya 14 mstari wa 21. Utaona mambo haya. Yohana sura ya 14 21. Na Yohana hiyo hiyo sura ya 15 mstari wa 7. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kwa hiyo kaa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Na kwa namna gani unamkumbusha? Kwa kukaa kwenye neno lake. Lengo ni kupata hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu unapomkumbusha Mungu ni kupitia neno lake, maana Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza, sio kelele zako, sio malalamiko yako. Unajua kuna watu wanaenda kwenye maombi, wanaenda kulalamika, hawaendi kuomba. Ukitaka kwenda kwenye maombi kuomba, sio kulalamika. Omba ukitumia neno la Mungu.
Ukimkumbusha kwa namna hiyo, Bwana anatenda. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni, nikumbusheni, hilo nitatenda. Mwokozi Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la nne ni kusimama thabiti na sawasawa katika imani. Simama kwenye imani sawasawa. Ni namna ya kumkumbusha Mungu. Huyumbishwi, hutetereki. Wanasema umekwisha habari wewe, utabaki kanisani, hautaolewa. Mwamini Bwana atakusaidia, utaolewa. Haiwezekani wewe kupata kazi, mwamini Bwana atakupa kazi. Haiwezekani kufanya hiki na kile, mwamini Bwana, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapokaa kwenye eneo hilo, unamkumbusha Bwana na anatenda. Imani, mwamini Mungu, kuwa na uhakika, sio unabahatisha. Uhakika. Kumkumbusha Mungu ni kukaa katika imani thabiti, hautetereki. Unajua kwamba huyu Yesu anaweza, anaweza. Waebrania 11 mstari wa 6 utaona jambo hilo. Pasipo kumkumbusha Mungu tutaelekea upotevuni, utapotea. Ila ukimkumbusha hautapotea. Mkumbushe kwa imani yako, mkumbushe kwa imani yako kwamba Mungu, ninakuamini. Yale mambo ulionayo mkumbushe ukiamini kikweli kweli, hautikisiki, hauyumbishwi, hautolewi hapo. Unazingoja ahadi za Bwana. Ukiondoka kwenye kile Mungu ambacho amesema, imani yako ikihama, hata kama ukipata utakachopata kitakutesa. Narudia tena, ukiondoka kwenye kumkumbusha Mungu kwa imani yako ukapata unachokitaka, kile kitakutesa. Lakini ukikipata unachokitaka kupitia imani yako ambayo Mungu alikuahidia, hiko ulichokipata kitakuwa ni baraka. Mwangalie Ibrahimu, ni baba wa imani, lakini alisubiri, baadaye akapata mtoto kupitia kijakazi anaitwa Hajiri. Yule mtoto alileta mateso kwenye ile ndoa. Yule mtoto hata sasa analeta shida. Unasikia Wapalestina na Waisraeli, mambo ni vurugu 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 vurugu. Unasikia jinsi ambavyo huyu anafanya vile, huyu anafanya vile, nini, kama ambavyo alikuwa anagombana Hajiri na Sarai, watoto anaambiwa mtoto afukuzwe. Kwa hiyo ni shida, kwa sababu amepata kile ambacho sicho. Mungu wa mbinguni atusaidie kuweza kusimama kwenye eneo letu, kwenye zamu yetu, ili kwamba huyu Mungu wa mbinguni aendelee kutukuzwa. Usihame kwenye imani yako. Nasema simama kwenye imani yako, utamwona Bwana. Mkumbushe kupitia imani yako. Jambo la tano, ruhusu maneno ya Mungu yakae ndani yako. Ruhusu maneno ya Mungu yakae ndani yako. Maneno ya Mungu yakikaa ndani yako, maneno yake yakikaa ndani yako, utamwona Bwana kwa kiwango cha juu. Hebu tumalizie kwa Yeremia 30 mstari wa 17. Yeremia sura ya 30 mstari wa 17 hadi 22. Neno la Mungu linasema hivi. Yeremia sura ya 30 mstari wa 17 hadi 22. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, ambapo hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahudumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake mwenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyo desturi yake, Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti ya changamko, nami nitakuzidishia, wala watakuwa wachache tena. Nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. 21. Na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenyewe na mwenye kutawala atakuwa mtu wa jamaa yao, nami nitamkaribisha, naye atakaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kukaribia, asema Bwana wa majeshi. 22. Nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Kwa hiyo ruhusu maneno ya Mungu yakae ndani yako. Haya yaliyoahidiwa na Bwana yakae ndani yako. Atarudisha. Amesema atakupigania. Amesema ataondoa fedheha yako, atarudisha afya yako, ataponya jeraha zako. Yeye Mungu ni mwema na mwaminifu sana. Kaa hapo kwenye neno la Mungu, subiri hapo, mkumbushe Mungu, jeraha zangu za moyo Bwana, jeraha zangu, moyo unaniuma namna ninavyosemwa. Mkumbushe Mungu, kaa kwenye neno lake, kaa hapo. Unapoamka, amkia kwenye neno la Mungu. Unapotembea, tembea kwenye neno la Mungu. Unapokula, kula neno la Mungu. Unaposikia, sikia maneno ya Mungu. Jamani, haleluya! Sio unasikia kingine, cha kusikia ni kile Mungu amesema. Kaa kwenye neno. Wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno. Kaa kwenye hilo neno lake. Wataongea mengi, mkumbushe Mungu ukiwa umekaa kwenye neno lake. Yeye ni mwema na mwaminifu. Kumkumbusha Mungu inadai bidii yako, bidii yako binafsi. Kumkumbusha bidii yako, nenda usichoke, amini usiache, usiondoke kwenye kile ambacho Mungu amekusudia. Mkumbushe Mungu, hajawahi kushindwa, hajawahi kubadilika. Utateseka wakati baba uliye naye ana kila kitu, kwa sababu tu hujamkumbusha. Unapotegemea sana mtu mwingine, haukumbushi wewe. Hapa hatuambiwi nikumbushie. Anasema nikumbushe, unikumbushe. Isaya anasema unikumbushe, eleza mambo yako, sio uelezewe mambo yako. Mwokozi Yesu akusaidie kuyatenda haya. Mwokozi Yesu akusaidie kuyatenda haya. Mwambie Bwana unisaidie kukukumbusha. Ni udhaifu ambao umekuwa nao kwa muda wa kutokukumbusha, na ndio maana umeteseka, lakini mateso yako yamefika mwisho. Mkumbushe Mungu. Hiyo shida ulionayo, mbona ipo kwenye uwezo wa baba yako? Ni zaidi. Huyu baba ana nguvu, ila anadai jambo moja, tumkumbushe. Usiache kumkumbusha. Ukiacha kumkumbusha, Warumi anasema nami nimewaacha wafate akili zao zisizofaa. Mkumbushe Mungu, atakupa maelekezo namna ya kutembea. Usifate akili zako, utamwona Bwana akipigania na kukusaidia. Mungu akusaidie kumkumbusha, naye anatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yafanyie haya kazi, utakuwa na amani. Yafanyie haya kazi, utakuwa na ushindi. Yafanyie haya kazi, Bwana atakuumbia jambo jipya. Yafanyie haya kazi, Bwana atakupa hitaji lako. Kumkumbusha ni jambo la maana sana sana sana. Usiache ili ufurahie uwepo wa Baba. Baba yako hajafa, baba yako yu hai. Baba yetu ni Mungu wa kweli aliye hai, ana uwezo wote.
Ametupa amri, ametupa agizo, tumkumbushe, tueleze mambo yetu, haja zetu na zijulikane na yeye. Yeye Bwana anatenda. Haja zako zinajulikana na nani? Unamkumbusha nani? Mbona umewaangalia wanadamu kuliko Mungu? Mungu uliyemwamini anaweza, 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 anaweza. Mkumbushe, anatenda. Mbarikiwe sana.